Jamani, asanteni sana kwa kuja, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kupigania maslahi ya wananchi, lakini tupo pia kuilinda katiba ya Tanzania. Katiba ya nchi hii inasema kila mtu ana haki ya kugombea. Katiba ya nchi hii inasema kwamba haki ni msingi wa taifa. Kwa hapa tunapigana nini jamani? Haki. Viongozi wenu hapa tupo, mimi mwenyekiti wa wilaya wa Chadema kwa kiserikali, lakini pia tuna mwenyekiti wa jimbo la Kibamba hapa ndugu Mgawe, lakini tuna mwenyekiti wa wilaya pia wa chama cha ACT Wazalendo, anaweza kuwasalimia pia.
Jamani, salamu zetu kidogo kama ngeni kwa wengine. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi.
Taifa kwanza, leo na kesho. Chukua hatua.
Sasa hatua ndo hizi sasa, kwa sababu bila kuchukua hatua hatufanikiwi.
Sasa
Hatua zenyewe ndo hizi za kudai haki zetu za kimsingi za kikatiba. Ni lazima tukae, na hasa baada ya maongezi tunatakiwa tushirikiane na wenzetu wengine waje, tuwe wengi, inawezekana tulale tuamkie hapa. Haya ndo yangu mimi.
Safi kabisa. Mwenyekiti wa kata hebu wasalimie pia.
Waheshimiwa, haki sawa. Sawa ziende kwa nani? Wote. Wasioipenda haki kipato cha msingi
Ni haki ya kila Mtanzania.
ni haki yako, ni haki yangu. Kwa hiyo tunapigania haki yetu hapa, tuondoke.
Asante sana.
Piga makofi.
Asante. Peoples.
Sawa.
Mimi ni mwenyeji wenu kwa sababu ni mwenyekiti wa jimbo na wilaya hii ya Ubungo ipo ndani ya jimbo la Kibamba. Mambo ya msingi ya kufanya, wenzetu wote ambao walipokea barua tuwapigie simu, kama wako makanisani, wako misikitini, wote wafike hapa. Lakini pia sasa hivi tunafanya nguvu ya ziada, tuko radhi hata kukodi makundi ya vijana mbalimbali tuje tuongeze nguvu ya pamoja. Leo hatutaweza kuondoka hapa mpaka kila mmoja awe amepewa barua yake ya kuteuliwa. Leo tutalala hapa hapa tuhakikishe kwamba kila mmoja amepata barua yake ya kuteuliwa, kwa sababu jana jambo moja kubwa ambalo nimeshangaa labda ambalo mlikuwa hamlijui, tuliofanikiwa kuingia kwenye ofisi ambayo walikuwa na print barua, nilisikitika sana kuona ofisi kubwa ya wilaya kama hii ambayo inajibu barua zaidi ya 1000 wanakaprinta kamoja peke yake, afu kadogo.
Afu kadogo.
Nyinyi watu wa Kibamba mnajua siku ambayo tulikuwa tuna print barua za rufaa kuleta hapa, tulikuwa na printer tatu ofisini pale jimboni na heavy duty. Lakini jambo la masikitiko zaidi ni kweli walikuwa na dhamira njema kwa jana, wakatuambia kwamba wameishiwa cartridge. Hao watu sisi jana tumechekecheka nao mpaka mimi najilaumu sana, kwa sababu tungekomaa tokea jana inawezekana haya yasingetokea. Lakini tuko hapa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu saidia, OCD amekuja hapa. Kwa maana yake anawatafuta kwenye simu, simu hapatikani. Pale nikamwambia mpigie mkuu wa wilaya, dasi kwake atakuwa anafahamika. Haiwezekani mkuu wa wilaya kwake asipafahamu kwa dasi, kwa katibu wake. Kwa maana yake ni uhuni tu ambao unaendelea yani. Kwa hiyo niwaombe, wako viongozi wenzetu wa ACT, wako viongozi wetu wa KAFU, wako viongozi wenzetu ambao sisi Chadema. Na sisi yoyote ambaye yuko nyumbani, naomba tumpigie simu aje hapa leo, tutalala hapa hapa bila kujali ulipokea barua ya kuteuliwa au haukupokea. Kwa sababu unajisikiaje raha gani uende kukaa vikao vya kutengeneza bajeti na kufanya maandalizi ya uchaguzi wakati wako wenzetu wengine ambao bado hawajapata barua. Kwa hiyo tuunganishe nguvu ya pamoja, tuunganishe hii haki, tupate haki yetu leo. Na OCD kwa pale tunamwambia sisi hapa tuondoki leo. Ninaamini tuwapigie watu mbalimbali, hata wananchi tuwapigie simu waje hapa leo, haki yetu ipatikane. Peoples. Power! Power! Haki. Sawa. Haki. Sawa. ACT Wazalendo.
Taifa kwanza, leo na kesho.
Asanteni.
Asanteni sana. Wafuata Peoples. Sasa ndugu zanguni, kama vyama vya siasa vya upinzani tunashirikiana kwa pamoja kama watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Kwa hiyo tuwe na utaratibu mzuri, kama una jambo lako lilete kwa viongozi ili tuweze kwenda sawa. Sawa ndugu zanguni, haki.
Sawa.
Okay, sasa.